Imeshatokea, tujifanye huu ni msiba, ni kama msiba umeshakupata. Ah, nimekaa na kwenye kiti chako, samahani mfalme, imeshatokea. Kwa hiyo ni bora tutafute namna nyingine ya kufanya. Imeshakupata tayari, ni tatizo kubwa sana, hatuna namna nyingine mfalme, labda tufanye jambo lolote lingine tofauti. Ah, sababu hii ni tatizo kubwa kabisa, hatuna namna tena mfalme. Ah, mfalme, mbona unijibu? Nijibu basi mfalme.
Mtumishi wangu, hadi sina maneno mengi ya kusema. Maajabu niliyoyaona leo sijawahi kuyaona kabisa. Askari wangu, hata kuniita mfalme sijatukuka, kuniita aliyetukuka hamna cha kutukuka hapa, kwa sababu sio kama nilichokiona leo. Basi kama ulivyosema, njia mojawapo nini niwatoe wale watu sijui.
Tunajua ulimwengu mzima utatambua, dunia nzima itajua kwamba yupo Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu aliyewakomboa kwenye tanuru la moto ulioko kwa mara saba. Dunia nzima itatambua na itajua. Mfalme, tutumie nani? Mimi askari wako, mimi shujaa, ujue nitakulinda. Uende uwatoe, waambie watoke kwenye tanuru la moto. Wakishatoka waombe msamaha kwa yote yaliyotokea. Mfalme, unasemaje?
Moyo umeenda kulia. Umeenda kulia. Moyo wangu uko wapi? Moyo wangu. Moyo unanidunda dunda dunda, unanisaka rumba. Mawazo haya naota. Ndio mtumishi wangu, ulichokisema kina maana sana. Nenda sasa hivi niwatoe kwenye ile tanuru la moto, niwaambie watoke, alafu mambo mengine yatafuatia.